Gachagua ni mafi ingine kubwa sana, ikiwa kwa nyumba itanuka tu, hata ufanye nini. Nataka kuunga mkono Caleb Amisi, na kuna vitu anaongea na ana make sense, na anasema kwamba kama wewe unajua wewe ni mtu kutoka jamii ya Mlembe ama wewe unatoka Mashemeji, hakuna vile unaweza ruka mkojoo uende ukanyage mafi, na unajua mafi ni nani?
Mlembe.
Unaweza ikanyaga.
Mafi inatoka hapa kwa Munyoro. Mafi inatoka hapa kwa Munyoro. Hakuna vile unaweza ruka mkojoo uende ukanyage mafi. Hakuna vile sisi tunaweza mkojoo unaweza toka nje na ikauke na uweke marashi na ikose kunuka. But mafi hata ufanye nini kwa nyumba itanuka tu. So Gachagua ni mafi ingine kubwa sana, ikiwa kwa nyumba itanuka tu, hata ufanye nini ni lazima uitoe.
Mind your language.
Kweli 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 kweli, hapo ni ukweli.
Mind your language. Mind your language.
You are very wise. You are very wise.
Mind your language.
So sisi hatuwezi ruka mkojo tuende tukanyage mafi, tuende tukanyage mafi.
Ah, bana, Kiswahili mzuri.
Na Mr. Speaker,
Tunalinda.
Oya, oya, nani oya, unapigia
mimi waga nasema hapa, piga tu kelele, lakini kelele unapiga unaenda kuchagua gavana kurudi chini. Mambo ya urais iliisha kitambo, ngojea mpaka 2032.
Ndio hiyo.
Hiyo iliisha, hiyo iliisha kitambo sana.
Ndio. Yo.
Tukiongelea mambo ya abduction, Speaker, utekaji nyara, kuna aina tatu ya utekaji. Kuna watu tatu wenye wanateka nyara watu hapa hii nchi. Watu wa kwanza ni serikali, watu wa pili ni opposition, watu wa tatu kuna group inajitanga activist. Hiyo activist iko na magoons. Kuna watu wanajiita activist na hao ndio watekaji nyara sana, wanaweza kuteka nyara na wakuue na kuna kitu cha serikali itafanya, kwa sababu wako na power mingi sana, wanakuwa sponsored na hao mashoga. Shoga ya kwanza ni Boniface Mwangi, hajaishikwa. Na kama anakudanganya, angalia Boniface Mwangi kwa masikio yake, ameweka on the left, ameweka nini? Hiyo ni sign ya mashoga. Kama anasema uongo, anipeleke ndani.
Haya. Haya.
So wewe ukifuata hao watu eti wanakuambia one time, unafuata mashoga. So hao watu watatu ndio yeah?
Hapana bana. Hapana. Yes, speaker. I withdraw bana.
Order, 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 order. Nimesema ukifuata Boniface Mwangi. Unajua Kiswahili,
Swali.
Niko na point of information.
Okay, inform.
Yes, speaker. Sisi hapa wote tunakuja kuelimishana na kupiga siasa. Unapokuja hapa mbele unafaa kutumia lugha ya heshima, kwa sababu kuna watu nje wanaangalia vile unaongea na waseme wewe ni mzuri ama wewe ni mbaya.
Hii haita postiwa.
Lugha ya kwanza umesema mafi, na wewe ni mtu umesoma Kiswahili, unaaibisha Waluhya. Hiyo number one.
Joseph Lawyer.
Lugha ya pili,
Kwani mafi
Mafi
Ona ni information tafadhali. Ana inform member.
lugha ya pili yenye umeongea chafu, unasema ati ukienda kama wewe ni one time umefuata mashoka. Mimi ni one time, shoka gani nimefuata? Tumia lugha yako vizuri bwana.
Haya, amesha muinform.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, unajua hata shule kulikuwa na watu walikuwa wanakaa mbele na wale walikuwa wanakaa nyuma walikuwa wanaitwa backbenchers.
Bali hizo pia mashoka. Sema kinyesi ama lugha mzuri.
Yeye alikuwa anakaa tu kule nyuma, ajui mwalimu anasema nini. Mimi nimesema ya kwamba ukipata mtu kama Boniface Mwangi,
Speaker, naitwa Bukusu hapo, wewe unaongea.
Speaker, control hii guni ya Boniface Mwangi. So Mr. Speaker, kuna watu hapa wanajiteka nyara, wanajipeleka, wanakaa kwa nyumba ya side chick, anakaa huko wiki mbili, anatoka, anapelekwa hospitali, anapatikana hajaumia hata place moja, lakini anasema amefinywa. Wewe ushikwe ufinywe, ukose kuumia pahali, wewe tu ushikwe hapo ufinywe. Tuliona Omosha alishikwa hapo, ulikuwa tu unaona Omosha akitoka hapo, unaona tu sura peke yake, unajua huyo amefinywa huyu. But hawa watu wa one time wakishikwa, akirudi mtu ako tu sawa. Kitu ya kwanza anauliza bibi yake ako wapi. Hiyo ndio kitu ya kwanza anauliza. Mtu mwenye amefinywa hata uliza bibi yake ako wapi, anauliza hospitali iko wapi. Mtu mwenye amefinywa. Hawa watu wa one time wakitoka kwa nini? Kwa side chick wanakuja eti wanajifanya wamefinywa, akipimwa hakuna pahali popote amefinywa. Ndugu yangu, kama mnataka uongozi, kuna njia mingi sana ya kupata uongozi. Ambieni hawa wananchi kitu yenye mtawafanyia hawa.
Vile Ruto anafanya kazi. Sasa hii SGR imeanza, mimi nitakuwa namaliza 4 hours niko Western. Hiyo ndio kitu nataka tu. Sitaki kitu ingine, sitaki kitu ingine kutoka kwa Ruto. Barabara atengeneze hii Rironi Mau Summit. 4 hours mimi niko Western. Hakuna kitu ingine nataka kutoka kwa Ruto. Hakuna kitu ingine kwa sababu hakuna kitu ingine nataka kutoka kwa Ruto. Ni hiyo tu. So wewe kama unangojea Ruto akuletee bibi, kaa tu hapa kwa gunia.
Kwani hatuna bibi?
Hauna, si umesema hapa hauna. Kama unangojea Ruto akuletee, kaa tu hapa kwa gunia. Uletee huyo bibi. Mr. Speaker, nikimalizia, watu wa one time wameenda hapa Kisii. Na wameongea mbaya sana kwa Simba Arati. Hapa hapa Kisii ni wako kwa Simba Arati. Waheshimu Simba Arati. Na Simba Arati ni one of the ODM deputy party leaders. Lazima aheshimike. Huwezi enda tu Kisii na Simba Arati amehurumia hawa watu sana. Hawajakimbia. Siku nyingine mrudi hapo na muongee hiyo lugha mmeongea. Mtakimbia na tunajua mnakuwa sponsored na Uhuru Muigai Kenyatta. Ile siku ya pesa Uhuru itaisha. Mtajua tu tamu inaenda wapi.